Makampuni mengi sana, ni inaonyesha kwamba Wasafi imeaminiwa na hawa washikaji mpaka kuwepo kufanya kazi na nyinyi. Swali langu na maswali mawili. La kwanza ni kuhusiana na wakati unatoa speech yako ulielezea kuhusiana na kufanya show yako ya kwanza Mtwara. Na kama nitakumbuka vizuri show ile ukufanya ulikuwa wewe na Alikiba. Kama kumbukumbu zitakuwa vizuri. Ilikuwa na Alikiba na mwandaji alikuwa Scott TZ na mlipiga show kama tatu kule kusini. Kwanza the experience ilikuwaje? Lakini pia Wasafi tutegemee inaweza kuchukua wasanii kutoka Kings maybe wakawepo kwenye hili tamasha. Hilo moja.
Show yangu ya kwanza kweli ya kwanza wakati natoka kimziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Ilikuwa niko mimi na Ali tulifanya Mtwara. Ilienda vizuri. Unajua ndio mwanzo mwanzo, of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndio maana Mtwara naponaga nyumbani mpaka nibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu la kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara, ilikuwa sold out ya ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara, na wote mnaona mazuri na makubwa anayoyafanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Maana sasa ukiangalia pale sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mbosso ambaye kwao Kibiti. Tunapenda Mtwara, tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tuweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini, tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana ninapoenda Mtwara nikapata msanii wa kumsaini tukatambulisha, tukawa tuna mwakilishi mwingine pia kutoka Mtwara. Na tukampusha akafika naye sehemu fulani akashika na watu wengine kama kaka zake alivyofanya. Tutafarijika sana. Na tulizungumza mwanzo, sisi kama Wasafi Festival tunapenda tushirikiane na kila mtu. Kila mtu. Wasafi Festival, watu wasihusishe mambo ya muziki na mambo ya media. Ndio maana hapa mimi nipo kama mkurugenzi. Yani sisi tunatamani tukutane na watu wote. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu Abdul Kiba. Tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya Abdul Kiba ameshikisha.
Wow.
Abdul Kiba ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdul Kiba. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, hadi tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Naniliu. Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyovifanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Safi.
Na tamasha limekaa kinchi, na hata vile sisi ni Watanzania, yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko Bwana Ahmed Ally yupo na Manara, zungumza wafani. Yani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vya pesa, tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko hivyo, ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, utakuwa ushamba tunafanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana na ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chance angefanya balaa kuliko ile show ambayo alifanya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kwa kuna wa Simba, kwa kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe ni Simba, So, watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, security wangu mwenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo usiseme. Unaelewa? Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furaha, sio vitu eti personal, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga, mwingine asa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu na sisi hatuzuii hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku ni it's for fun. Yani tusichukue vitu serious. Sio kwa makini. Kwa Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye alizuiwa, hakuna mtu yote ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri walikuwa kwenye mazungumzo na Mbosso walikuwa wanatakiwa kuperform. Nadhani nilipoona Ngamia nikasema pengine alikuwa anaingia na Ahmed kwenye Ngamia ile. Naelewa vile. Na ndio maana umeona Tamil ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Hiyo sio kweli kabisa. Lakini mimi kwa sasa hivi nipo Yanga, sio muongo. Ni kweli kabisa.
Jina lako la Simba.
Hata Simba si jina. Simba jina mnyama. Nikisema Simba namaanisha mnyama.
Na umesikia huo wimbo mnyama wa Alikiba, lakini mle ndani akasema sio mnyama.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Naupenda kiukweli. Tumpongeze kwenye kweli.
Uliona ina chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo sisi watani wa jadi. Kwa hivyo vitu hivyo ni vya kawaida. Navyosikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe, ndio kunogesha sanaa hiyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana. Na ungefika kwenye trend namba 1 ningesema kwa sababu nimetajwa. Yaani nilikuwa nishajipanga. Niliona umefika namba 2 nikasema huu utaenda namba 1. Ukienda namba 1 nilikuwa nishajipanga namna kutoka. Cha kwanza ningesema ule wimbo ni wa Simba. Kwa hiyo kuna watu wengine Wasafi wameupushi kwenda. Yaani nilikuwa nishajipanga kujitetea. Asingechomoka.
Ni gumzo sana hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba yeye sio main performer, yeye pale amealikwa tu, yani lile tagi pale sio kwamba limemfuata yeye, hapana. Kuna mtu main ambaye yupo pale, yeye ameperform tu. Lakini tumeona Rayvanny amewarusha mpaka wazungu mikono juu, anawaamrisha chini juu, fanyeni hivi, hesabuni, wanahesabu vizuri kabisa kama yuko Mbeya vile au yuko Dar es Salaam. Sasa mimi nataka utueleze au waeleze wa Tanzania ili wapate kujua magumu ambayo mnapitia mkienda huko nchi za nje, na mpaka inafikia hatua Mtanzania anatokea Mbeya anawaambia wazungu kwamba, anawaamrisha wazungu ni magumu gani mnapitia, lakini pia ni nguvu gani ambayo mnakuwa mnaitumia sana sana watu washindwe kubeza. Naomba nijitambulishe, nimesahau.
Sawa.
Naitwa Timothy Mali wa Mali Media.
Sasa kwanza nakushukuru umeuliza swali zuri sana. Hii hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana. Lakini tupo nyuma. Yaani tukitaka kukatana na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anapoenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anayotegemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yani wao wenyewe tu, acha shobo za nchi jirani. Watanzania wakisikia kuna Nigeria au Wakenya sio nani, kuna Nigeria wanaenda. Wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walifika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishaendaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa wanaokuta wako kule wengi wameajiriwa wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mishahara yake akauchezea tikisa una show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nadra. Na wakija ujue wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe. Wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwepo kule sio watu wa kufanya entertainment.
Wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili wewe unaonekana ndo mwanamuziki aliye kutokea, hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe ndio wanaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa inarudi naona hii nyimbo kumbe kuna kitu. Mifano tumeiona hapa. Wakati natoa show kulikuwa kuna nyenyenye nyingi. Nyenye nyenye. Mnajua na target gani? Na nilijua vitanza maneno, ndio maana nilipiga mikwala kabla sijatoa nyimbo. Nikajua lazima uandae kisaikolojia. Nilivyoachia watu, ukiangalia show imetagetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona unaweka piano ile mnike na shoe zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama ile nyimbo ya RayVanny ilivyotoka au nyimbo kama ya JUX ilivyotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu muziki tunaongea maneno ya watu kuyaelewa. Hauwezi kuweka maneno mengi uambie si mbwa wao paka. Nani anakuelewa kama wao paka? Lazima uweke vitu vya mitego. Ndio maana unaona ile nyimbo kama Shu, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu ndio tulitarget. Ukiangalia nyimbo kama Mabebi unajua kabisa hii inaipiga West, nataka iingie West. Ukiangalia namba zake za ukiangalia TikTok ya Mabebi watu wa Afrika Magharibi, tulitarget huko. Alafu nyimbo zingine sisi kama mimi personally nilitarget nyumbani kwetu. Kwa naweza nikaandika verse ya nyumbani, naweza nikaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye miziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi mtakuwa haki lillahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show shafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Vizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa Meliu na Nio, watu wakaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix na Davido, wanaona ha, sasa ndo nini number 1 original ndo kati. Wakati natoa nyimbo kama Jeji, watu walikuwa wanacheka, wanaona suruali langu kubwa, mitego. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima za bara zima la Afrika kabla hata kusonga kwenda hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili unapokuwa kwenye show upate crowd zaidi. Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwa pressure wasanii kama angalieni wenzenu. Mtu anamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi waje kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaniambia hivyo. Hata kuangalia Spotify, Watanzania karibu wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, hamna vitu vya bure. Tanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu huku YouTube tunawaamini, hatuambii kitu. Enjoy tumetoa siku hizi nyimbo kwa yaani Watanzania YouTube, tuko vizuri sana. Maboom Play huo tunauana nao. Ukienda Spotify baba kiziki pale kulipa, Mtanzania anaona kama sijalipa hela bado. Namba zetu zitakuwaje kama nyinyi mlipii? Kwa sababu sitazami mimi peke yangu. Sasa na hizo show, na sasa hivi wenzetu wa West kwa sababu washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha, ma festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Bana, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido, sasa hivi yeye anaweza kuwa na show zake binafsi zake, Marena. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajumlishwa katika ma festival, ambapo mtu akifika festival kama hiyo sasa festival sitofanya, mtu akiingia anapost anaonekana show yake yeye. Kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye anaweza kumuita ataliza kuja Diamond. Sasa tuwape nguvu hawa wakina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, mkianza kuwakatisha tamaa hizo festival mnazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kiurahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu, wanaeleweka na watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nitakupa mfano mmoja. Afu wenzetu wana selfish. Ukweli. Ile mabebi hilo toka sasa hivi part 2 ujue. Nilitoa part 1 wakaizimia data ujue. Kama hamna kitu vile. Nikasema hawa wanaweka mwenzao. Weka mwenzao sasa hivi ndio inaondoka. Kwa lazima utumie strategies.
Sasa watu wasizani kama sisi eti mitume, sisi sio mitume, si binadamu vile vile tunawaza kama nyinyi mnavyowaza unajua. Unawaza naingia strategy gani, ifanye mpinduko gani, kwa hiyo usifikirie eti kirahisi hivyo. Ili tuende kirahisi mnatakiwa mtusupport, mtupe nguvu, tufike mbali. Ndio hivyo.